Naam, naitwa Temperature Tatino. Karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV, na leo nitakuwa na exclusive interview ndani ya Killers Record. Unajua ni studio moja ambayo inapatikana Dodoma na ina produce kazi kali sana. Stay tuned, stay updated hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Cha muhimu bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana, utakuwa umetisha kinoma noma. As I told you before, niko ndani ya studio za Killers Record ndani ya Dodoma, na mbele yako ni producer ambaye nitapiga naye story nyingi sana hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Mambo vipi bro?
Eh bwana, poa sana babu.
Unaitwa nani?
Mimi wananiita RAMA Genius.
Ndio.
Yep.
Ndani ya Killers Record unafanya mishe gani?
Hapa nipo kama official producers.
Ndio.
Vile vile wanafanya na music. So unajua.
Official producers.
Yep.
Sasa hii Killers Record ni imeanza lini?
Kwa sasa hivi tuna kitu kama mwaka hivi nahisi.
Mwaka?
Yep.
Hapa hapa ndani ya Dodoma.
Yep.
Na mmeproduce kazi ngapi kama we producer?
Ai bwana, ni kazi nyingi mno.
Ndio.
Yep.
Kazi ipi ambayo imetembea?
Zipi? Zipo, kuna kazi, kuna jamaa anaitwa Member GS, kuna ngoma zimeshafika huko, kuna mwanadada anaitwa Naksha.
Ndio. Ndio, Naksha Official.
Yeah. Yep.
Ndio.
Shafanya nao kazi hapa. Wako akina Adam Shule Kongwe, yuko Mira Konoma.
Ndio. Ndio.
Yep, kuna wakina Kanja Wizo.
Ndio.
Zipo kazi kibao ambazo tumeshafanya nao hapa na ziko mbele.
As a producer unakutana na harakati zipi, yani changamoto gani unazopitia katika kufanya kazi kwenye kuanzia uandaji wa beats mpaka ngoma inakamilika?
Yeah. Changamoto zipo.
Ndio.
Unajua kila issue ina changamoto yake, unajua.
Kabisa.
Yeah. Ila kwa upande wa music kama mi producers nyingi zinakuja labda ni wasanii sana.
Ndio.
Yep. Sasa kaja msanii anatamani kuimba au anapenda kuimba, unajua?
Ndio. Ndio.
Yep. Alafu labda kipaji sometimes unakuta, siwezi kusema hamna, lakini unakuta hajafikia ile, yep, alafu anahitaji kusaidiwa.
Ndio. Level unayoitaka. Ndio.
Ushaona? Kwanza kuta kitu kama hichi kwa sisi ambao tunaanza labda hapa hivi ndio tunaweza tukatoa msaada, lakini pia tunahitaji na sisi kufanyaje, kujipush, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi ili ifike mbali.
Ndio.
Umeona?
Kabisa.
Kwanza kaja mtu bado hawezi vile, ukamwambia basi akafanya mazoezi au akafanyaje, kwa yule mtu mwisho wa siku akaja akaona kama unambania au unafanyaje. Ndio changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nazo kama hizo.
Ndio.
Yaani mtu anakuwa yani kuna watu wanakuwa wanakunja kwamba tunakuwa yule jamaa anabana, yule jamaa hivi hivi, umeshaona.
Ndio. Ndio.
Changamoto zipo hivyo. Nyingine ni za kawaida tu ambazo
Ndio. Na nimekutana na kesi nyingi sana za wanawake wakiwa wanakuja kufanya kazi kwa maproducers, mnadai rushwa ya ngono ili mfanye naye kazi. Kwa upande wako ilishawahi kutokea shuka hiyo?
kwa mimi binafsi sio kweli bado sijaona, na
Na unadhani ni kwa nini maproducers mnatakaga rushwa ya ngono ili kusudi ufanye naye kazi?
siwezi nikasema moja kwa moja kwamba tunatakaga rushwa ngono, lakini hiyo inatokea sometimes ni unajua ni ile mtu binafsi mwenyewe, sio tu producers, sehemu yoyote ile, kama mtu ana kitu hiyo anaweza akafanya, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Sema inakuja kwa producers zaidi, kwa sababu unajua mambo ya muziki ni mambo ambayo yanaenda na mizuka.
Ndio.
Umesha kwa hiyo anaweza akaja msichana vile, kwa mwanaume kumtamani msichana sio kitu cha ajabu, umeona?
Ndio. Uhakika. Ndio.
Kwa anaweza katokea vile, hasa kwa vitu kama hivi, hapa msichana naye anapenda kufanya music, si ndio?
Ndio.
Sometimes inahitajika mambo ya hela. Sasa ikishaingia mambo ya hela hapo katikati kuna shetani.
Ndio.
Ndio vitu vinatokea kama hivyo, lakini binafsi huwa inatokea ni mtu mwenyewe.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo from scratch mpaka ngoma inakamilika, msanii anahitaji awe na shilingi ngapi? Yaani kuanzia biti, kinanda, kila kitu mpaka kazi yake inakuwa perfect. Bei gani yani unamtoza?
Ikamilika. Sasa hizo vitu
So umesema hapo kwenye swala la hela wanawake wanashindwaga.
yep. Sasa hizo tukisema official, kama tukazungumzia official kwa sisi ambao tunapofanya hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunafanya audio tracking shilingi 80.
80,000.
Yep.
Ndio.
Lakini pia unajua kila biashara huwa yep.
Ina bargain.
Alafu vile vile sasa kwa biashara kama hii ya muziki pia inategemea na Aina ya mziki, inategemea na aina ya kipaji cha mtu, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sometimes anaweza akaja mtu unaona ana kipaji kweli, labda amekuja hata na shilingi 20 mkononi au amekuja na shilingi 30 mkononi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini kipaji unaona kabisa hichi naweza nikafanya kitu hapa, akafika kweli sehemu.
Ndio.
Umeshaona? Kwa hiyo huwezi kumwacha kwa sababu eti hajafikia shilingi 80 au kufanya nini, mnafanya kazi.
Ndio.
Ndivyo inavyokwenda.
Na mara nyingi kazi zipi ambazo unafanya, gospel, bongo flava, hip hop ama
Kwa hapa sisi tunafanya kazi mchanganyiko.
mchanganyiko?
Yeah, hapo kuna bongo flava, hip hop, hizo gospel pia zipo zinafanyika.
Singeli pia ushawahi kufanya?
Zipo zinafanyika.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa unadhani ni kwa nini soko la mziki wa Dodoma liko chini ukilinganisha na mikoa mingine?
Hii tukizungumzia sijui niseme labda kwa upande gani labda.
Wewe ndo upo katika hizo tasnia, you are a producer, unakutana na wasanii wengi sana.
Yeah. Yeah.
Unadhani ni kwa nini hawafiki pale ambapo wewe mwenyewe unatamani wafike?
Unajua kila kitu ama kila industry huwa ina funguo zake ama kuna connection zake, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Maybe mfano kama mimi labda biashara yangu ya mziki itategemea labda promotion, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeah, itategemea kwa sababu ili mimi nisikike nafanya kazi fulani itahitaji promotion, si ndio?
Ndio.
Na hiyo promotion itapita katika watu kama nyie.
Ndio.
Umeshaona? Kwa hiyo sasa ukizungumzia kwa mkoa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tayari hivyo vitu vipo kwa uchache. Yaani njia labda tuseme nipate mtu ambaye naweza nikafanya promo, maybe naweza nikafanya interview na mtu fulani, lakini hiyo interview matarajio yake inafika wapi na wapi?
Kabisa. Ndio.
Umeshaona? Naweza nikafanya ngoma, ile ngoma matarajio yake inafika wapi na wapi. Kwa hiyo tukizungumzia hapa mfano kama Dodoma, tukizungumzia labda media kama radio, si ndio?
Ndio.
Nafikiri ni inaweza kuwa radio chache sana ambazo zinatoka nje ya Dodoma.
Kabisa.
Ni chache mno. Umeshaona? Kwa hiyo industry yani lazima tu itakuwa kiivo. Kwa hiyo kama tunahitaji kwenda iwe juu kama vile ambavyo tunahitaji kama mikoa mingine, lazima tutoke katika huu mkoa.
Ndio.
Yani mimi mwenyewe nitoke na kazi yangu mkononi niende nje ya mkoa, sio Kidodoma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukizungumzia Kidodoma nafikiri ni zile stage ama connection za industry bado ziko chini nafikiri.
Ndio.
Yeah.
Na studio yako hapo uko na record label ya wasanii wangapi?
Yeah. Hapa tuna wasanii nafikiri kama watano sita hivi ambao wako label ile moja kwa moja kwamba ni record label.
Official umewapa na mikataba.
Yeah, pia wapo hapo kabisa.
Naam, sasa tukielekea uzinduzi wa studio yenu, vitu gani vita happen siku hiyo na uzinduzi utakuwaje na lini na vitu kama hivyo?
Yeah. Yeah. Hiyo siku ni siku noma sana.
Ndio.
Sasa tukizungumzia kwa uchache zaidi, yani si unajua watu wengi kwa sababu inabidi wafike ili wajue kinachoendelea, si unajua.
Ndio. Hey, iwe surprise. Ndio.
Lakini kwa uchache zaidi ni kwamba kikubwa zaidi ni uzinduzi wa studio.
Ndio.
Yeah, tunazindua studio ya Killers Records.
Ndio.
Yeah, hapo ambao ngoma zake ushaanza kuzisikia huko nyingine.
Ndio.
Alafu pia nafikiri inaambatana na kutoka kuna birthdays.
Birthday party.
Ndio. Na hizo birthday party ni za wasanii vile vile. Kuna wasanii kama watatu hivi ambao nafikiri birthday yao imekutana siku hiyo, yani ni tarehe hiyo ambayo ndio siku ya party yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo pia kutakuwa kuna birthday party.
Ndio.
Nishaona. Alafu vile kama unavyojua Killers ni kama industry.
Ndio.
Ina vitu vingi yani. Mbali tuna muziki, kuna wanafanya movie, wanafanya kuna dancers, kuna kwa hiyo yani watarajia vitu vingi sana yani.
Ndio. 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 Ndio.
Yapo nje na muziki viko vitu kibao.
Siku hiyo uzinduzi, mtazamaji atarajie msanii gani mkubwa ambaye atakutana naye nje ya waliokuwepo kwenye record label yenu?
Sasa hizo vitu ndo tunasema surprise hizo. Hizo vitu ndo tunasema surprise.
Ndio.
Japo nawaahidi kwamba wapo.
Ndio.
Wapo wasanii wakubwa. Wenyewe wajitokeze tu, utajua yapo.
Ndio. We as a producer, una mafanikio gani wewe kama wewe na studio yako ya Killers Record? Mafanikio yapi ambayo yanaonekana kwa macho?
Kwa mafanikio
Ndio.
bado siwezi kusema direct niende niseme kwamba kweli tunapata mafanikio, lakini
Ndio.
kila
Umetuambia umefanya kazi na wasanii wengi, kwa hiyo mtonyo umeingia hapo.
ndio maana nakwambia tusiende direct kwa sababu kwanza mafanikio unajua sio mtonyo peke yake.
Ndio.
Yeah. Yani hata ile kuanza kufahamika, kufika stage fulani, kwa sababu hata mtu anapoanza, mimi nikiimba leo alafu nikaja nikaimba baada ya miezi mitatu, kama nilikuwa naimba kila siku sitarajii kama nitakuwa yule yule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo it means kwanza tumeanza kufanya hii kitu mpaka sasa hivi mafanikio kwanza yapo ndani sisi wenyewe, yani mtu binafsi kwamba Mimi yani kazi nazifanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio. Oh, ndio.
Alafu vile vile kwa mafanikio mengine ni kama makubwa zaidi tuseme labda kufahamike, julikana, kwa sababu kuna kazi nyingine ambazo zinafanyika hapa, collaboration, labda mtu anakuja anafanya hapa, anafanya mtu wa studio nyingine hata kubwa.
Ndio. Ndio.
Nimeshafanya na watu, hata mtu anafanya collab na mtu wa Kenya.
Ndio.
Umeona? Yeah. Kwa
Sasa Rama Genius ndani ya miaka 5 ijayo tutarajie kumuona wapi?
hiyo bwana,
Ndio.
kutarajia kumuona, watarajie kumuona, ila wanatarajia kumuona sio Rama Genius huyo hapa.
Ndio.
Yep, namuona Rama Genius mwingine kabisa. Kikubwa tu yeah, bless. So unajua, yep, lakini ni kwamba mtu mwingine kabisa yani.
Ndio. Ndio.
Yep.
Na wakati tunaendelea kufunga funga, unatamani vitu gani vibadilishwe kwenye industry nzima ya mziki ili kusudi tuone kama wenzetu Nigeria mahali wamefika? Bongo natamani vitu gani tubadilike?
Nikianza kwa hilo pale, nianze kwanza kwa mtu binafsi.
Ndio.
Nafikiri hiyo tukianza kwa mmoja mmoja kwanza, yani cha kwanza kwanza msanii mwenyewe. Tujaribu kufanya nguvu au kutumia nguvu ile katika kujipushi.
Ndio.
Ehe, na sasa kabla ya kujipushi basi sio wenyewe ndani tujiweke vizuri kwamba najua ninachokipushi hichi kweli nakipushi, hata kikimfikia mtu, mtu anajua kweli kwamba yap, hii chenyewe. Sije tukafanya kazi kubwa sana kupushi kitu ambacho kitu tumetumia nguvu afu kinafika kule kinakuwa cha kawaida mno.
Ndio.
Yaani nafikiri juhudi hiyo ikifanyika tunaweza tukafika sehemu.
Ndio.
Alafu kwa industry yetu kama hii ya Dodoma hii, nafikiri ni ile kuwa pamoja sana sana inaweza ikatufikisha sehemu, yani hasa kwa upande sisi kama producers, wasanii pamoja na watu wa media.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeshaona kusije kuwa na ile kama ubinafsi fulani, sijui unajua, kwa sababu sometimes media inaweza kusababisha industry inakuwaga hivyo.
Ndio. Ikafa.
Msanii anaweza akiwa upande sana media hii, basi media hii inamweka hivi hivi. Kwa hiyo nafikiri kitu hii hapo ikikaa sawa, tukiweka hiyo kitu, basi mambo yanaweza tukafika tunapotaka.
Ndio. Neno lako la mwisho?
Kitu changu cha mwisho nafikiri nawakaribisha sana Killers Records. Yapo, waje wafanye kazi, kazi zinafanyika hapa. Alafu kikubwa zaidi nawakaribisha pia katika siku ya uzinduzi tarehe 28 Februari ambayo itakuwa inafanyika hapo Docs Pub. Waje washuhudie vitu vinavyofanyika. Ni noma sana, yani bam bam fire mzee.
Naam, na tulikuwa na producer, sina mengi ya kuongezea, anaitwa Temperature Tatino. Asante sana kwa kufuatilia show mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa show hii ndo mwanzo mzuri wa show ijayo. Asante sana, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tisha.